Kwa nini tunapata kicheko? Kwa nini tunapata kicheko? Nimejaribu kufuatilia kwenye Biblia kicheko kuna mahali kimetaja kama kimetumika kama mara 19 na kuna mahali pengine kimetumika mara nyingi zaidi kwa watafiti. Lakini nataka tuangalie kwa nini Mungu anatupa kicheko. Jambo la kwanza, Mungu hutoa kicheko baada ya majaribu ya muda mrefu. Mungu hutupa kicheko baada ya majaribu ya muda mrefu. Unapopita kwenye majaribu magumu na mazito, Bwana anaruhusu kicheko. Unaweza ukawa unaishi bila amani kwa muda mrefu. Unaweza ukaishi bila furaha kwa muda mrefu. Lakini siku Mungu anapoachilia neema yako, anakupa kicheko chenye furaha na wapendwa na amani. Zaburi 30 mlango wa 11. Zaburi 30 mlango wa 11. Asante kwa kurudi mama, Mungu akubariki kwa kumshutisha kurudi Morogoro. Naomba mhamie hapa mbele sasa. Halafu naona mwingine hajasalimia, si karudi na mke karudi peke yake. Mama mfuate, abiria chunga mzigo hapa ni mjini. Kwa na amani kabisa. Ni neema kuolewa na Mjaluo.
11 Biblia inasema, umegeuza msiba wangu kuwa ngoma,
Aha. Umegeuza msiba wangu kuwa ngoma.
kuwa ngoma, umeniondolea huzuni yangu,
Umeniondolea huzuni yangu,
kunijalia furaha tena.
kunijalia furaha tena. Sawa. Yaani Biblia inaposema furaha isiyokuwa na mwisho ni baada ya jaribu la muda mrefu. Sasa umeniondolea nini jamani watakatifu? Aibu yangu. Na kuniwekea furaha na kuniwekea amani. Mungu asifiwe.
Amen.
Kwamba unapopita kwenye mambo mbalimbali, majaribu ya namna mbalimbali, mateso ya namna mbalimbali, Mungu anaachilia kicheko. Sema kicheko.
Kicheko.
Anaachilia furaha. Na ndio maana mtu uliyeokoka, mtu unayekwenda mbinguni, furaha ya Bwana ni nguvu yako. Furaha ya Bwana ni neema kwako. Furaha ya Bwana inakutia moyo, inakuinua. Yaani ni rahisi sana, vigumu sana mwanadamu kukupa furaha iliyotimilika. Mwanadamu anaweza akakusaidia baadaye akakusema, sivyo jamani? Ukitaka kujua hiyo, nenda kula kwa mtu mara 8. Hata kama ni rafiki yako. Uende ukale siku ya kwanza, sababu vijana wameoa hawa. Najua kuna kwamba wataenda kutembea kwao, na sio dhambi, ni jambo jema kwenda kuwatia moyo. Usiende mikono mitupu, ndio wameoana. Nenda na sukari, nenda na chumvi, ndio wameanza maisha. Nenda na sufuria, nenda na sahani, nenda na keki, nenda na nini na epo. Sasa siku ya kwanza watakupikia vizuri, utakula vizuri sana. Watajitahidi kwamba mzee wetu amefika, lakini siku inayofuata watampokea nusu mlo wa kwanza. Siku ya tatu watakupa chai ya rangi. Siku ya nne watakwambia pole, yaani wakati unaingia ndo tunamaliza kula. Siku ya mwisho watasema wahi kuondoka, tunataka kupumzika. Mtu mwenye akili timamu unajua hapa kumeingia nini? Mlongelonge. Hiyo ndio furaha ya mwanadamu. Ina nini wapendwa? Ina kikomo. Lakini furaha ya Yesu haina kikomo. Mpige Yesu makofi.
Amen.
Yaani pamoja na yote, kicheko cha Mungu wetu aliye hai, unapopita kwenye magonjwa, unapopita kwenye shida, unapopita kwenye tatizo, unapopita kwenye majaribu ya namna tofauti tofauti, kwa nyakati tofauti tofauti, yale mambo Haitatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, amina. Ndio maana wanakataa watu wanaotisha watu. Wewe unaingia kuoa, utakutana na matatizo. Hayo ni matatizo ya kwako. Si kila aliyooa yuko kwenye matatizo. Ni sawa sio sawa? Wengine wako honeymoon, wengine wako paradiso, hata kama ndoa ina miaka 50. Na ndio maana hata uzee tunatofautiana. Wengine una miaka 40 hapa, mvi zimemwagika, uso umekunjamana. Ni namna ya mtu wa maisha ya mtu. Wengine wana miaka 55 ndio bado msichana. Si hapo jamani?
Kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo kicheko cha Mungu kinapokuwepo kwenye familia, kwenye ndoa, mahali popote, unajisikia kuwa na amani. Usitengeneze furaha ya kila mmoja. Furaha ya Bwana ni ya mtu mmoja mmoja.
Jamani, sawa sio sawa? Niliwahi kufundisha jaribu la mumeo sio jaribu la kwako. Ni kweli tunasindilia hapa tukisema kwamba katika raha, katika shida, katika matatizo tunakiri kweli ile namna ya kubebana, lakini maumivu ya ndani ni ya mtu anayeshughulika naye. Sio rahisi sana ume malaria alafu na mwanamke ume malaria. Inatokea mara chache sana, mara chache sana. Watu wanasema si ndio tunakula kiugua na mwingine anaumwa. Inaweza kutokea mtoto akaumwa kula sio jamani. Hiyo ni mila tu tumerisishwa.
Furaha na amani. Mwanzo 21:5-6.
Mwanzo 21 mstari wa 5, Biblia inasema, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 100.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka mingapi jamani?
100.
Jamani, miaka ngapi watakatifu?
100.
Watumishi wa Bwana miaka ngapi jamani? Kuna mtu wa miaka 100 hapa ni mzawadi hapa. Nimpe kishauri mpya yupo. Tunatoaga watu zawadi. Yaani kama una miaka 100 hapa napozungumza hapa, utajitahidi. Kama uko hapa, utajitahidi sana. Ehe.
Alipozaliwa mwana wake Isaka.
Alipozaliwa mwana wake nani jamani?
Isaka.
Isaka.
Sara akasema,
Sara akasema,
Mungu amenifanyia kicheko.
Mungu amenifanyia kicheko baada ya miaka 100 watakatifu.
Je, jaribu lako na miaka mingapi?
100, halafu jamaa ndo anapata mtoto.
Huyo sio mjukuu, anaitwa nini jamani?
Mtoto.
Kwenye wajukuu amepita, kwenye wanini vitukuu amepita, kwenye nini jamani?
Vitukuu.
Vilembo amepita, kwenye nini? Vilembokeze kwa lugha yangu ni makamasi. Kwa lugha yangu mimi. Yaani anaitwa nini? Yaani vilembo anaitwa makamasi. Sasa utaelewa mwenyewe. Utafanua ndio kwa lugha yangu mimi. Sasa imana amepitiliza. Halafu yeye ndo anapata mtoto ngapi jamani? Wa kwanza. Ndo aje apate mkamwana. Aje kae vikao vya nini? Vya nini? Vya nini? Mnaita send off bigeni nini? Hivyo hivyo.
Aje andae harusi miaka 100, wakae vikao, wachangishe mipango. Miaka 100 anatokea mtoto wake. Sara akasema Mungu amenipa nini jamani?
Kicheko.
Kicheko.
Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Watakatifu amina.
Amen.
Tunapopita kwenye mambo makubwa na mazito, Bwana anafungulia nini wapendwa? Kicheko.
Mungu amenifanyia kicheko.
Mungu amenifanyia kicheko.
Kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Kila asikia atacheka pamoja nami.
Akasema, ni nani angemwambia Abrahamu Sara atanyonyesha wana?
Akasema
Ni nani angeweza kumwambia mwanadamu kwamba Sara angeweza kunyonyesha?
Maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Leo kuna ndoa nyingi wakimaliza tu miezi miwili, miezi 6, mwaka mmoja, si miezi mingapi, utasikia kuna changamoto. Sizipo jamani hiyo? Kuna nini jamani? Kuna changamoto. Alafu wanaume Mungu ameponya.
Utasikia anasema huyu mwanamke hazai. Wewe makini sana. Naweza jaribu likaanzia kwako pia. Sio mwepesi wa kuongea kwenye jaribu. Wanaume Mungu atuponye, wepesi sana. Unasikia bwana, kwa kweli huyu ana shida. Unasikia nenda kapime. Kwa nini msiende wote? Kama mnajiamini unaogopa nini? Kama ni maombi, si mwende wote kuombewa. Jamani, sawa sio sawa? Watumishi Mungu, sawa sio sawa? Maana kicheko si cha wote. Tena mwanaume mwanamke akijifungua, unaona maneno yote barazani yanatoka. Utafika jifungua yeye. Wala leo hajakanyaga. Kwa kweli namshukuru Mungu. Wakati anatema mate, anakula ubuyu, anakula uyoga hukuwepo. Unasikia sema nataka uyoga wa Pemba. Sasa mtu anakuambia eti nataka uyoga wa kutoka Mbeya Tukuyu, na upata wapi? Mimi Mungu alishanisamehe wakati uinjilisti tumekomaa kabisa. Mke wangu akatamani kula mlenda. Na mimi sipendi mlenda. Na mlenda ni mweusi. Mtoto wetu wa kwanza uinjilisti umekaa vizuri, kila kitu ni pepo. Nikakuta ametengeneza sufuria imejaa mlenda. Nikamwambia mama, hii ni nini? Mlenda. Nikamwambia mimi hapa wangu sitaki ugali wa kienyeji. Nikapiga sufuria, nikakemea kwa jina la Yesu. Mama hata kainama na mimba hii hapa, kama sitaki kabisa, kwa sababu hii unayokula ili pepo, mtoto akizaliwa atakuwa mweusi. Chukua sufuria nikaanza kumwaga. Alafu nikamletea samaki na nyama. Kamwekea hapo. Alipokula wale samaki wale akatapika wote. Na ndio tumeoana. Hawezi kunikabili. Nataka kutafuta mnaita nini Pemba zile? Zote kama chaki, mnaita nini zile? Pemba. Yesu acha tamaa. Nikakuta amezificha chini ya mto. Toa nikazikuta na nishakwambia hapa ndani sitaki mapepo. Kusanya nikatupa. Mimi namletea mboga chips, namletea nyama ya nguruwe ili mtoto atakayezaliwa awe nini? Mweupe. Yaani mapepo. Jamani. Tumetoka mbali, wainjilisti hamjaanza leo. Tulikuwepo sisi. Haleluya. Kwa hiyo ile mimba ya kwanza ilikuwa ni mshike mshike, mzee Fuse mchaka mchaka. Mama watu wamsikie, Mungu msaidie, mama mtengeneze, mimi simuelewi. Ikifika baadaye inaingia na samaki. Gusa samaki tu, akiona tu mlangoni samaki wanaingia, nasikia kwa kamata kichwa. Pepo! Kumbuka! Usiombe leo na mwinjilisti. Nyie mnaoolewa nyie, ukiwa na imani changa changa utaachika asubuhi. Alipojifungua mtoto tukamlea kakua vizuri. Alipopata mimba ya pili, roho ikampa kutamani nyama ya nguruwe, halafu hela sina. Halafu akaniambia nguruwe, nyama ya nguruwe tamu inapatikana lelini pale, lelini pale, pale lelini pale, wanaita Modeko pale, kulikuwa na kitimoto hapo. Akasema nasikia harufu yote ya kinyama ya pale ndio tamu. Nilinyoka, nilikonda. Hahitaji mlenda, hahitaji kisamvu, hahitaji maharage, inataka nyama nini? Ya nguruwe na ndizi za kuchoma. Kwa nikirudi mjini na paki saa 12 na mbebelea kwenye pikipiki ya anteni, inatua pale. Na cha ajabu alikuwa halali nusu, alikuwa anakula robo tatu. Nilikonda. Nikasema Mwenyezi Mungu, hebu leta rehema angalau ale mlenda.
Jitahidi naporudi nyumbani nihakikishe mfukoni kuna shilingi 10,000. Halafu na mimi nyama ya nguruwe iligoma kuliwa na mimi.
Kwa anakula mimi namwangalia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Furaha. Mtoto wa nini jamani? Wa uzee. Mungu anapoachilia furaha, Mungu anapoachilia neema, Mungu anapoachilia kitu ambacho kilikutesa kwa miaka mingi, kilikuumiza kwa miaka mingi, yaani unakuwa na furaha isiyokuwa na ya kawaida, wapendwa.
Amen.
Umeumia.
Ndio maana mabinti zangu mnapofunga ndoa msiwe kama sisi. Furahia ndoa yako, chekelea. Sisi miaka yetu tunafunga ndoa ili binti aonekane ameolewa, ilikuwa ni kulia mwanzo mwisho. Ndio tuliofunga ndoa, hata tukiangalia picha zangu, mke wangu analia. Asipolia, tulikuwa na shemasi maalum, ana ana
Wewe,